SG. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikisema takbir, tunataka tuseme zile Allahu Akbar. Takbir! Takbir! Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, shukrani kutoka kwangu na kwa wengine wengi ambao leo hapa tumeweza kujumuika kama Waislamu wa Jamhuri ya Kenya wakiwa maimamu. For the first time katika historia ya Kenya, rais yoyote ameweza kualika maimamu kama maimamu ndani ya State House. Langu ni moja peke yake. Sisi tumekuja kutoka mbali sana kama jamii ya Waislamu, wale tunaitwa wachache, wale ambao tumeitwa tumetengwa, wale ambao tumeitwa tumedhulumika, wale tunaitwa watu ambao hawana maana. Lakini leo Rais wa Jamhuri ya Kenya, kutoka kila kipembe cha Kenya umewaleta Waislamu, umeleta jamii zote na umedignify wa Kenya, umewapatia kila Mkenya heshima, na inshallah hii heshima tutairudisha na heshima mwaka ujao. Lakini la muhimu, sisi jamii ndogo tukiwemo Waislamu na wale ambao pia si wadogo tena vile, tuko na idadi ya kuweza kuathiri vilivyo matokeo ya kura, sio ya 2027 peke yake, lakini kura zinazokuja. Na mashehe hapa tukiwa vijana tuliambiwa kwa nini hii ni katika jihad ama katika jambo ambalo lazima sisi tufanye kama Waislamu kujiandaa hata kisiasa. Tulitolewa aya moja tukiwa ma university, kwa nini Waislamu lazima wajiandae kujilinda kwa wale ambao ni maadui wao na pia kushirikiana na wale ambao wanafanya kazi na wao. Lakini ni tuliambiwa, nafikiria hii ndio aya, waidu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, sio? Na sisi lazima tuhakikishe tumejiunda kisiasa ili tusimame na William Ruto, tusimame na serikali na tusimame na malengo yetu kama Waislamu. Na ya mwisho kabisa, Kenya hii kuanzia 1963 na kupitia sera za kiserikali sisi tumewekwa nje ya maendeleo. Imechukua miaka 60 kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuja kunakili mkataba pale Wajir, kusema Muislamu, kusema Mturukana, kusema Mburji, kusema Masai, kusema Mluya, kusema Mjaluo, kusema kila Mkenya akiwemo Mijikenda na wengine ni wa Kenya kama wengine wowote. Na amebomoa kabisa ile structure ya serikali ambayo ilibagua watu tofauti tofauti, akaweka structure mpya ya kuhakikisha sasa dola ya Kenya inaenda kikatiba, kwamba kila Mkenya pasi na dini yake wala kabila yake atapata heshima ile ile, atapata uraia ule ule, atapata haki ya nyumba ile ile, atapata makazi yale yale, atapata ajira ile ile, atapata afya ile ile, kwamba hakuna mtu atakayebaguliwa katika taifa la Kenya. Ubaguzi baada ya miaka 60 ndio ubaguzi ulikufa ndani ya Kenya kupitia William Samoei Ruto. Na sisi tusipojitokeza kwa wingi wetu na kwa idadi zetu, tukiwemo Waislamu na sio Waislamu ambao maendeleo yametufikia, tutarudiliwa na wale madhalimu ambao wataturegesha tena nyuma. Na mimi niko na imani kwenda mbele, na kule tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko tunapotoka. Vile ulipotutunuku Rais, the respect you have shown us, I am sure many Kenyans will return the same respect. Leo katika UDA mimi niko na kina mama pale, leo kuna mabuibui mawili peke yake hapa. Maanake maimamu wetu ni wazee ama ni wanaume. Tuko na jamhuri pale anahudumu na mimi katika hii NEC ya UDA. Tuko na huyu dada yetu Umi pia ndio buibui la pili hapa anahudumu kama PS ambaye atatambulishwa na ndugu yetu Aden Duale. Na tuko na mumetuletea sifa na heshima kama Waislamu. You are the only hijabi in the entire executive and you have respected the integrity of that buibui, and may Allah keep you and bless you. Kwa hayo mengi, nataka tushukuru Rais kwa uwalishi, nataka tushukuru serikali kwa yale wametuonesha heshima na nafasi tofauti tofauti katika usalama na idara nyingine za serikali. Mungu akubariki Rais, Mungu akupe maisha marefu na Mungu akuhakikishie pia akupe second term na tuhakikishie sisi Waislamu tutakuwa na afueni na jamii zote za Wakenya. Kwa hayo mengi, takbir! Takbir! Tuone two term, two term, two term, two term, two term. Shukran jazilan.
Asante, Mheshimiwa.